Penzi la Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux kila kukicha watu hawaishi kulizungumzia midomoni mwao. Kila mmoja anatamani ile penzi liweze kurudi tena awali, lakini tena haiwezekani kwa sababu shetani mkatakamba kashafanya yake. Juma Jux kwa sasa hivi ana mpenzi wake mwingine ambaye ni yule Mchina. Vanessa Mdee naye ana mpenzi wake mwingine ambaye ni Rotimi. Penzi la Vanessa Mdee pamoja na Rotimi ndo kichwa cha habari kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja analitetea ile penzi, japokuwa kuna wengine hawalitetei ile penzi. Wengine wanasema kwamba Juma Jux bwana ndo alikuwa anaendana na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee kwa sasa hivi kajichanganya na vitu kama vile, lakini kupitia interview mbalimbali ambazo Vanessa Mdee alishafanya hapo awali, anadai kwamba kwa Juma Jux alikuwa anapoteza tu muda, lakini kwa yule Rotimi ndo mtu sahihi kwenye maisha yake. Anadai kwamba Rotimi ana akili, Rotimi ana maisha, Rotimi ana vile vitu ambavyo anaweza kukushauri alafu ukaweza kumove step moja kwenda step nyingine. Kwa hiyo Vanessa Mdee anakiri kwamba kwa Rotimi alikuwa amechelewa na nahisi ndo husband material wake. Moja kati ya story ya sasa hivi ambayo inaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hili penzi ni moja kati ya mapenzi ambayo yalikuwa yanatabiliwa kwamba yatafika mbali zaidi hapo awali, kutokana na the way ambavyo alikuwa anaishi, the way ambavyo alikuwa anakwepa migogoro tofauti tofauti ambazo anakutana nazo kwenye maisha yao. Na kama una kumbukumbu vizuri, penzi hili liliwezaga kuvunjika kipindi fulani hivi ambapo Fiesta iliweza kuwakutanisha, wakaimba ule wimbo wao wa pamoja mbele ya mashabiki, wakakumbatiana pale, kila mmoja akadondosha machozi kwa ajili ya mwenzake, wakarudiana, penzi likaanza upya. Kwa sasa hivi hawatakani tena. Kwa sasa hivi ni kama mafuta na maji, kila mmoja na hamsini zake. Watu wengi wanakuwa wanazungumzia ile penzi, lakini mwisho wa siku hata familia ya Vanessa Mdee na yenyewe imeweza kujichanganya na kuzungumzia pia hilo penzi. Mmoja kati ya watu ambao wanatoka kwenye familia ya Vanessa Mdee ambaye ni Mimi Mars, mdogo wake huyo ambaye ni mwanamuziki pia, ameweza kufunguka rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumposti Vanessa Mdee akiwa na Rotimi, akaandika kwamba pale kwamba dadangu Vanessa Mdee amepata mtu wa level zake ambaye ndiye Rotimi. Mimi Mars ameweza kufunguka hivyo kupitia page yake ya Instagram, ambapo Juma Jux pia aliweza kuona huu ujumbe kwamba Mimi Mars anamwambia Vanessa Mdee kwamba amepata mpenzi wa level zake, amepata mtu wa level zake. Maana yake hata Mimi Mars anakubali kwamba Juma Jux alikuwa tu anampotezea muda dada yake. Kupitia interview ambayo ameweza kufanya leo Juma Jux kupitia EATV Radio, aliweza kuulizwa hilo swali kwamba vipi bwana, mbona Mimi Mars tunasikia kule kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, alafu pale chini akasema kwamba Vanessa Mdee amepata mtu wa level zake. Je, Juma Jux wewe ulikuwa si mtu wa level za Vanessa Mdee? Juma Jux aliweza kusema kwamba sijui kwa nini amesema hivyo, ila kama ni yeye ameona hivyo sawa, siwezi kukataa. Kwanza muda huo sina, pili mimi nina maisha mengine, pia ninaheshimu sana mawazo yake, hata kama anaona hivyo, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwenye maisha ya mapenzi hakunaga mashindano. Kwenye maisha ya mapenzi hakunaga mashindano. Hilo ndo lilikuwa jibu la Juma Jux kwenda moja kwa moja kwa Mimi Mars baada ya yeye kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee dada yake, na kuweza kusema kwamba kwa sasa hivi dada yake Vanessa Mdee amepata mtu ambaye ni wa level zake. Sasa hiyo interview Juma Jux aliweza kuichukua na kuipeleka kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo watu wengi sasa kumiminika comment tofauti tofauti kuhusiana na ile interview, lile jibu ambalo alilitoa Juma Jux kuhusiana na kile kitu ambacho amekiposti Mimi Mars kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mtu wa kwanza anasema kwamba wanataka nini hawa? Mbona wanakufuatilia sana bro? Kwamba Vanessa Mdee pamoja na yani hiyo familia ya Vanessa Mdee akiwemo Mimi Mars wanamfuatilia nini Juma Jux, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba kabisa bro, mapenzi si mashindano. Kuna mwingine anasema kwamba hiyo familia mbona inamuongelea sana Juma Jux na ule mzungu anawauma sana eh. Kuna huyu hapa anasema kwamba upo sawa kabisa brother. Kuna mwingine anasema kwamba Jux una miakili mingi sana. Kuna mwingine anasema kwamba asante sana brother. Kuna mwingine anasema kwamba Juma una akili sana. Kuna mwingine anasema kwamba Juma upo sahihi kabisa. Mahusiano ya kimapenzi hayanaga mashindano wala top 10 wala top 20 wala top 5. Ushamba wa mtoto mdogo usikufanye ukamfikiria vibaya, kwanza shepu hata hana. Okay. Kuna mwingine anasema kwamba yep, mapenzi ni makubaliano ndani ya moyo. Mwingine anasema kwamba watu wenye akili utawaona tu hata pointi zao. Asante sana Juma Jux. Kuna mwingine anasema kwamba mbona yeye alikuwa anamposti mchina wake, atulie dozi mfanyie yake. Manake huyo sasa anasema kwamba Juma Jux mbona yeye alikuwa anamposti mchina wake, alafu yeye bwana design kama kumposti Juma Jux, kumposti Rotimi kwenye ukurasa wa Mimi Mars imekuwa ni kelo, au sio? Comments ni nyingi sana ambazo zimeweza kutolewa hapo chini na wengi wanaonekana kabisa kumtetea Juma Jux kuhusiana na lile jibu ambalo amelitoa. Ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba Juma Jux bwana amezingua na vitu kama vile, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba mapenzi hayahitaji mashindano, na ndio kitu ambacho amekisema Juma Jux. Na wengine wapo waliomtetea Juma Jux na kusema kwamba hapana bwana, Juma Jux yuko fresh, lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana bwana, Juma Jux ni mbaya, mbona yeye ndo aliyeanza kabisa kumposti yule mwanamke wake ambaye ni Mchina, au sio? Kwa hiyo design kama kunaonekana kwamba kuna mgongano wa hoja, lakini all in all ni kwamba wawili hawa kwa sasa hivi hawapo pamoja. Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu utakuwa umesound mzuka.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.